Allah tabaraka wa taala alizungumza na waumini katika aya ya 38. Allah anazungumza na waumini kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi. Kwa nini mnapoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mutoke kwa ajili ya dini yake, mutoke mukapate radhi zake, nyinyi thaqaltum ila al-ardi, munakuwa wazito kutoka kutekeleza hilo. Suala likaja kuelekezwa kwa waumini, aradhitum bil hayati dunya, tuseme mmesharidhika na uhai na maisha na starehe za dunia, minal akhira, hamna haja tena na neema na maisha ya milele, tena yakiwa na radhi za Mwenyezi Mungu katika pepo za milele. Maisha hayo hamna haja nayo, mshatosheka na maisha ya hapa duniani. Akatwambia Allah, fama mataul hayati dunia, hata kama nyinyi mmeshatosheka na maisha ya uhai wa dunia, inawezekana starehe na neema za akhira hamzijui. Ndiyo anatwambia fama mataul hayati dunia, hazikuwa starehe hizo za uhai wa dunia ambazo nyinyi leo kila mmoja amezama huko, kila mmoja anapigania huko, kila mmoja anayaangalia maisha hayo, yuko tayari aibe, yuko tayari auwe, yuko tayari anyang'anye, yuko tayari, yuko tayari. Pamoja na kwamba mko tayari kwa lolote kwa ajili ya dunia, aliyeumba dunia na akhera anatuambia famal hayatu dunya fama mataul hayati dunya, hazikuwa hizo starehe za uhai wa dunia ambao wakati wenu wote, elimu zenu zote mnasoma, fikra zenu zote mnapanga kwa ajili ya starehe za dunia. Allah anatuambia fama mataul hayati dunya, hazikuwa starehe za uhai wa ulimwengu fil akhirati, kulinganisha na neema, kulinganisha na uhai, kulinganisha na starehe, kulinganisha na maisha ya milele ya akhira, illa qalilun, isipokuwa neema, starehe, madaraka, utajiri, vyeo vya kidunia si lolote si chochote kulinganisha na akhira. Ndio Mwenyezi Mungu akaitamka neema ya akhira kwa nakra, akasema illa qalilun, neema za dunia ni chache mno. Ukiuangalia uhai wa dunia ni mchache mno, ukiuangalia ujana wa dunia ni uchache mno, ukiangalia madaraka ya dunia ni muda mchache mno. Kwa hivyo Allah aliyetuumba anatufahamisha kwamba kama tunahisi tumefika katika maisha ya dunia na tukaona kwamba starehe za dunia ndiyo starehe za kuzipigania kuliko akhera, anatuambia fama mataul hayati dunya fil akhira illa qalilun. Iyo maya nafia, Allah anasema hayalingani, hayalingani maisha ya dunia na akhira, hazilingani kheri za dunia na akhira, haulingani uhai wa dunia na akhira. Aya zikaendelea kusema illa tamfiru, kama hamkutoka kutekeleza amri ya Mola wenu na nyinyi mmeshathibitisha kuwa ni waumini, kama hamkutoka, yuadhibukum adhaban alima, Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani atakuadhibuni adhabu yenye maumivu.
Wanawazuoni wakiwa masahaba na wengine wametoa hayo adhaban alima, kama Ibn Abbasi tukasema yeye anasema adhaban alima ni kukosekana kwa mvua katika dunia. Na inapokosekana mvua katika dunia, maana yake maisha tayari yameshabana, kwa sababu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza katika Qur'ani, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayya, kwamba kutokana na maji Mwenyezi Mungu kwa kadari zake na ilmu zake ndiyo amekadiria uhai wa kila kiumbe upatikane kutokana na maji. Kwa hivyo adhaban alima, Ibn Abbasi anatuambia kuhutul matari, ni kukosekana kwa mvua. Kama hamkutekeleza amri hiyo, yuadhibukum adhaban alima. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wayastabdilu qauman ghairakum, Mwenyezi Mungu haoni tabu wala hana uzito wa kuwabadilisha akawaleta viumbe wengine watakaotekeleza amri zake, na nyinyi akawafuteni katika uso wa dunia. Wala tadhuruhu shay'a, na wala hamna uwezo wa kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote. Hamwezi kumwekea mgomo baridi wala hamwezi kumwekea bifu Mwenyezi Mungu, hamna uwezo wa kumdhuru kwa chochote. Anatangaza subhanahu wa ta'ala, wala tadhuruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. Tulisimama katika aya inayosema illa tansuruhu, illa tansuruhu, ikiwa hamkumnusuru Nabii Muhammad mukasimama kumtetea na kumpigania, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu, Mwenyezi Mungu mwenyewe subhana tayari alishamnusuru. Faqad nasarahu Allahu, kwa hakika subhana mwenyewe alishamnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa makafiri kutoka katika mji aliyozaliwa, kutoka katika mji aliyoupenda, kutoka katika mji bora kuliko miji yote, wakamlazimisha makafiri kutoka katika mji huo. Thani yathnaini, alimnusuru wakati Bwana Mtume akiwa wa pili kati ya watu wawili, idh huma fil ghari, wakati wakiwa katika pango la ghari Thaur. Idh yaqulu li sahibihi, Mtume Muhammad pale alipokuwa akisema kumwambia sahibu yake Ababakar, la tahzan, Abubakari, usihuzunike wala usiwe na hofu wala usiwe na wasiwasi. Inna Allaha maana, hatuko peke yetu hapa, tuko pamoja na Allah subhana, na kwa kuwa tuko pamoja na yeye, basi usiwe na wasiwasi, halitatufika lolote. Wakati wakiwa katika ghari Thaur, fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Allah akateremsha utulivu wake kwa mtume wake, wa ayyadahu, alafu akamsapoti mtume wake bijunudin, kwa kuleta jeshi katika eneo ambalo mtume wake alikuwapo. Lam tarauha, nyinyi hamkuliona, lakini jeshi lilikuwepo. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, Allah hatimaye lile lengo na neno walilokuwa nalo makafiri la kumuua Bwana Mtume ili Uislamu uporomoke likawa limeshindwa.
Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na neno la Allah la kutaka dini yake iendelee na kuthibiti likawa limeshinda, kama ilivyokuja katika aya nyingine, yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, makafiri wanafanya kila wanaloweza ili dini ya Mwenyezi Mungu waififilishe, dini ya Mwenyezi Mungu isiwe na watu, dini ya Mwenyezi Mungu isiaminiwe. Lakini wallahu ana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kuliona hilo linafanikiwa, illa an yutimma nurahu, isipokuwa Allah anataka dini yake ikamilike. Na alhamdulillahi, dini yake ilikamilika kwa kutangazwa katika mwaka wa 10 wa hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika viwanja vya Arafati. Mtume pale alipoteremshiwa aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina inna ad-dina inda Allahi al-islam. Tayib, Allah anatuambia hivyo, wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Na Mwenyezi Mungu sifa yake ni kushinda, na Mwenyezi Mungu mambo yake anayafanya kwa hikma. Sasa tukiendelea na aya hii, Mwenyezi Mungu anaposema illa tansuruhu, ikiwa nyinyi hamtakuwa tayari kumnusuru mtume wake, faqad nasarahu Allah, basi tambueni Mwenyezi Mungu ameshamnusuru mtume wake. Ai illa tansuru rasulahu, kama hamkumnusuru mtume wake, fa inna Allaha nasiruhu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mwenye kumnusuru mtume wake. Katika aya imekuja faqad nasarahu Allahu. Katika tafsiri Sheikh Muhammad Sabuni ameweka ismu fa'il, fa inna Allaha, basi muelewe Mwenyezi Mungu nasiruhu, ni mwenye kumnusuru wakati wote na mahala pote, sio tu pale alipokuwa katika pango. Kila mahala mtume alinusuriwa na Mola wake. Mwenyezi Mungu nasiruhu ni mnusuru wa Muhammad, wa hafidhuhu, na Mwenyezi Mungu ni hafidh wa kumhifadhi mtume wake. Wa jawabu sharti, na jawabu ya sharti katika kitendo illa tansuruhu, illa tansuruhu, hapo pana sharti. Jawabu sharti mahadhufun taqdiruhu, makadirio yake hiko hivi, takdiruhu, makadirio yake iko hii, fayansuruhu Allahu, Mwenyezi Mungu atamnusuru. Illa tansuruhu, kama nyinyi hamtamnusuru, fayansuruhu Allahu, basi eleweni Mwenyezi Mungu hatamuacha mkono, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru. Dalla alaihi qauluhu, ilichofahamisha jawabu hili ambalo lilikuwa limeondoshwa ni kauli yake Mwenyezi Mungu, faqad nasarahu Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshamnusuru. Wal maana, na maana ya aya kilichokusudiwa, illam tansuruhu antum, kama nyinyi hamtasimama kumnusuru, fayansuruhu Allahu alladhi, atamnusuru Mwenyezi Mungu ambaye nasarahu, yeye alishamnusuru, hina kana thaniya thnaini, pale alipokuwa mtume ni wa pili katika watu wawili. Haithu Lam yakum ma'ahu ansarun, mahala ambapo hawakuwapo watetezi na wanusuru wa kibinadamu, lakini Mwenyezi Mungu alimnusuru. Wala awanun, wala hawakuwepo wasaidizi wa kibinadamu, lakini Mwenyezi Mungu alimnusuru mtume wake. Wakati gani huo? Idh akhrajahu alladhina kafaru, wakati ule bwana mtume akiwa hana kosa lolote, hakuchukua mali ya mtu yoyote, hakumtukana mtu yoyote, isipokuwa ni kuutangazia ulimwengu Allahu ahadun alladhi lam yalid walam yuladu walam yakun lahu kufuwan ahadu. Neno hili makafiri wa Maka hawakutaka kulisikia, ikawalazimu makafiri wa Maka kumuhamisha bwana mtume atoke katika mji aliyozaliwa, atoke katika mji bora kuliko miji yote, atoke katika mji aliyoupenda bwana mtume kuliko miji yote. Makafiri wakamtoa hali ya kuwa hana kosa lolote. Haimaanishi kwamba Allah hakuwa na uwezo wa kumtetea mtume wake aendelee kubaki Maka, kwa sababu tayari alishaishi miaka 13 akiwa mtume katika mji huu, lakini alitaka kutufahamisha sunna wafuasi wake yatakuja kutokea kwa Waislamu sehemu mbalimbali duniani. Viongozi wa dini watakuwa wanachukiwa na watu wa dunia, inalazimika wakati mwingine wauawe au inalazimika wakati mwingine wahamishwe katika nchi zao, waharibiwe mali zao, watenganishwe na familia zao. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam likatokea hili la yeye kuhamishwa katika mji wa Maka. Si kama kwamba Allah alifika mahala akashindwa kumnusuru mtume wake, bali alitaka ibakie sunna hii kwamba watakuja watu wahamishwe katika nchi zao. Wamefanya kosa lolote? Hawakufanya kosa lolote isipokuwa kuitangaza dini ya Allah, kuisemea dini ya Allah, kuipigania dini ya Allah, kama ilivyokuja katika Suratul Buruji, wama naqamu minhum, makafiri hawawatesi Waislamu wala hawawafatishi shida Waislamu kwa sababu labda Waislamu wamefanya kosa lolote, illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamidi. Kama ni kosa ni hilo, kumwamini tu Mwenyezi Mungu kwamba ndiyo anayestahiki kuabudiwa, tena asishirikishwe na chochote. Basi kwa maneno hayo mwanawazuoni anaweza akamishwa kutoka katika mji wake akapelekwa mji mwingine. Na kwa bahati mbaya sana inaweza ikatokea hata wanawazuoni wa dunia wakasapoti mwanawazuoni huyo kuhamishwa kutoka sehemu yake na kupelekwa sehemu nyingine. Hili ndiyo tunalojifunza katika aya hii. Tusijifunze kwamba Bwana Mtume ilishindikana kunusuriwa katika mji wa Maka, bali Bwana Mtume alitakiwa aondoke katika mji huu ili yatakapokuja kututokea sisi wafuasi wake lisije likaonekana hilo ni jambo la ajabu. Na amefanya kosa gani? Hakufanya kosa lolote zaidi ya kuitangaza dini ya Allah. Na waumini hivyo ndivyo ilivyo, hawafanyi kosa lolote isipokuwa kuitangaza haki na dini ya Allah. Inaonekana kwa watu wa dunia kuwa hilo ni kosa, na wanastahiki wenye kuitangaza dini ya Allah wahamishwe. Wakitaka watahamishwa, wasipotaka watahamishwa, kama alivyohamishwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tayib, idh akhrajahu alladhina kafaru, Pale alipotolewa kinguvu na wale waliokufuru, ay hina kharajuhu min makkata minha jaran ila almadina, wakamtoa katika mji wa Maka kwa jeuri, kwa dhulma, ila almadina, wakamlazimishe aamie Madina. Lakini wa asnada ikhrajahu, Mwenyezi Mungu ametegemeza kutolewa kwa Bwana Mtume ila alkufari, kwamba walilofanya jambo hilo ni makafiri, liannahum aljauhu ila alkhuruji, ni wao wakapanga mipango wamuue Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta tarra ila alhijrati, mpaka Mtume akalazimika ahame, aondoke katika mji wa Makka kwa ajili ya kunusuru uhai wake. Hata wewe Muislamu, ikiwa mahala uhai wako uko mashakani, usije ukasema mimi nina Mungu bwana, Mungu ananiona bwana. Ikiwa hapana budi, ondoka katika mji huo, nenda katika mji unaotarajia Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakupa utulivu na amani. Na hiyo ni katika sunna ya mitume. Ibrahim anawambia watu wake, inni dhahibun ila rabbi, naondoka katika mji huu. Mji huu haukaliki, huu mji ni wa adui wa Mwenyezi Mungu, mji huu. Kwa hivyo dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi ninaondoka, Mwenyezi Mungu ndiyo ataniongoza nielekee katika nchi gani. Lakini Lutu alayhi salam, watu wake wanapanga mikakati, wanamwambia akhriju ala Lut, wanaambizana wakubwa katika baraza zao huko, nchi hii ikitaka iwe na amani, ikitaka iwe na salama, ikiwa inataka twende katika utaratibu wetu, jambo la kwanza lazima atolewe katika nchi hii Luti. Akhriju ala Lutin, watoweni Luti na watu wake. Kwa kosa gani? Innahum unasun yatatahharun, kosa lao ni watu wanajifanya watu wasafi, hawataki mambo ya liwati, hawataki mambo ya zinaa, hawataki. Nabii Allahi Shuaibu naye anaambiwa hivyo hivyo, ulikuwa mtu unaotarajiwa sana, lakini hivi sasa umefika hapa. Shuaibu, kama hukurejea fi millatina, katika mwenendo wetu na ile imani yetu, basi utakiona cha moto, anaambiwa Shuaibu. Kwa hivyo Waislamu, yanayotokea sehemu mbalimbali duniani kufanyiwa Waislamu, eleweni hiyo ni sunna waliofanyiwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yanapotokea hayo yasikurejeshe nyuma katika imani yako. Idh akhrajahu alladhina kafaru, ay hina kharajuhu min makkata muhajiran ila almadina. Mfasiri akatwambia wa asnada ikhrajahu ila alkuffari liannahum aljauhu, wao walimlazimisha ila alkhuruji, wataamaru, tena wakaungana mkono na kukubaliana ala katilihi, wamuue, hatta dhtarra ila alhijrati, mpaka Mtume sallama akalazimika ahame kutoka katika mji huo wa Makka. Tayib, aya zinaendelea. Allah alimnusuru mtume wake thani athnaini, akiwa mtume ni wa pili katika watu wawili, ai ahada thnaini la thalitha lahuma, akiwa mmoja wa wawili, hawakuwapo na mtu watatu. Huwa akiwa ni bwana mtume Wa Abu Bakari ni Siddiqi idh huma fil ghari, wakati ule walipokuwapo katika ghari Thaur, pango ambalo katika ziara za mahujaji huwa wanapelekwa mahujaji mahala hapa ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliingia pamoja na Abu Bakar, wakabaki hapa kwa muda wa siku tatu. Lakini katika miujiza ya Allah na kuonyesha Allah kila kitu ni katika majeshi yake, baada ya Mtume kuingia mahala hapa, akaja buibui akazungusha nyuzi zake, lakini akaja yule ndege wa pori na yeye akaweka kiota chake, alafu akataga na akawa analalia. Wakati ni mambo ya ajabu, kataga siku hiyo hiyo, kiota kajenga siku hiyo hiyo, na analalia siku hiyo hiyo, mpaka makafiri wanafika katika mlango wa ghari Thaur, hawaamini kwamba hapa yupo Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu angelikuwepo huu uzi wa buibui huu lazima ungelimfata wakati anaingia, pangelikuwa na mlango. Lakini la pili, hichi kiota cha huyu ndege kisingelikuwa salama na mayai yake. Walillahi junudu samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu kwa hakika anayo majeshi mbinguni, anayo majeshi ardhini, anayo majeshi. Mpaka buibui hapa amekuwa sehemu ya jeshi la Bwana Mtume kumnusuru mtume wake. Idhhuma, wakati wote wawili, fil ghari, wakiwa katika pango. Idh yaqulu li sahibihi, Mtume anampoza moyo sahibu yake Abu Bakar, la tahzan. Abu Bakar hakuwa anahuzunika kwa ajili yake, alikuwa anahuzunika kama makafiri watamuona Bwana Mtume watamuua. Mimi kuniua si tatizo lolote, lakini wakimuua Bwana Mtume dini itakuwa imedhofu. Hiyo ndiyo huzuni aliyokuwa nayo Bwana Mtume Abu Bakar. La tahzan, Mtume anamwambia usihuzunike, inna Allaha maana. Inna hiyo imekuja kama taalili hapo inavyotafsirika, li anna Allaha, kwa ajili Mwenyezi Mungu, maana yuko pamoja na sisi. Na mtu anapokuwa pamoja na Mwenyezi Mungu hawezi kufeli, hawezi kushindwa, hawezi kudhuriwa. Inna Allaha maana la tahzan li anna Allaha maana, ay hina yaqul li sahibihi, alipokuwa akimwambia sahibu yake, wa huwa Abu Bakar ni Siddiqi, tatminan wa tatyiban, anamliwaza anampoza, la takhaf, usiogope Abu Bakar, usiogope, fa inna Allaha maana bilmaunati wan nasri, atatusaidia na atatupa ushindi, tutashinda Abu Bakar. Kuna hadithi imekuja an Anas anna Aba Bakar radhiyallahu anhu qal baina ana ma'a rasulillahi, wakati mimi nikiwa pamoja na Bwana Mtume fil ghari, wa aqdamul mushrikina, ili hali nyayo za washirikina, fauqa ruusina, ziko juu ya vichwa vyetu, tunaziona nyayo zile. Fakultu, mimi nikasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lau anna ahadahum, lau mmoja wao, rafaa qadamahu, angelinyanyua mguu wake alafu akaangalia chini, la absarana, wallahi angelituona. La absarana, wallahi angelituona. Faqala, ndipo Mtume akamwambia, ya Aba Bakar, ma dhannuka, unadhana gani Abu Bakar, bithnaini, kwa watu wawili, Allahu thalithuhuma, Mwenyezi Mungu akiwa watatu wao. Unadhana gani? Unafikiri tunaweza tukadhuriwa? Unafikiri tunaweza tukashindwa hapa? Wakana sababu huzni Abi Bakar, ilikuwa sababu ya huzuni ya Abu Bakari, khaufahu ala rasulillahi, ni kule kumuogopea Bwana Mtume asidhuriwe. Fanahahu rasul, ndipo Mtume mwenyewe akamkataza, taskinan liqalbihi, kwa ajili ya kuutuliza moyo wake. Allah anasema fa anzala Allahu sakinatahu alaihi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake kwa mtume wake Muhammad, akawa amepoa, hana wasiwasi. Fa anzala Allahu sakinatahu alaihi, Allah akateremsha utulivu kwa mtume wake. Ay anzala Allahu as-sukuna watumaaninata ala rasulihi wa ayyadahu, alafu Allah akamsapoti na kumuunga nguvu mtume wake bijunudin, kwa kumpelekea jeshi, lam tarauha, nyinyi waumini au wanadamu hamkuliona. Ay qawahu bijunudin min indihi min almalaika yaharisunahu, ili jeshi likawa linamlinda Bwana Mtume fil ghar, akiwa yumo ndani ya pango. Lam tarauha antum, jeshi hili nyinyi hamkuliona. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi anatulinda na mashambulizi ya makafiri, anailinda dini yetu na mikakati na njama za makafiri. Na lau kama si Mwenyezi Mungu kutusimamia na kutulinda na kutuhifadhi, dini hii ingelikuwa haipo, kitabu hichi kingelikuwa hakipo, na Waislamu wangelikuwa hawapo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana, atailinda Qur'ani yake na atasimama pamoja na waumini wake. Tayib, wajaala wa ayyadahu bijunudin lam tarauha wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, ay jaala kalimata shirki, akalifanya neno la ushirikina ambalo linapiganiwa na walimwengu wote, safilatan, likawa liko chini, sio chini tu, daniatan, likawa duni, sio duni tu, hakiratan, likawa hakiri. Na ndiyo mpaka leo, pamoja na mikakati walionayo makafiri na mipango walionayo makafiri, wakati mwingine kutumia tawala, wakati mwingine kutumia mali, wakajenga mahospitali makubwa, wakajenga maskuli makubwa, wakafanya misaada mbalimbali, lengo lao ionekane kwamba imani walionayo ndiyo imani sahihi, lakini watu wanakwenda kupokea tiba, lakini katika dini yake yuko pale pale. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo majeshi yanayowasimamia waumini wabaki katika dini yao, pamoja na mikakati mibaya sana walionayo makafiri, na wakati mwingine hutumilia hata viongozi walioko katika dunia ili kuwakandamiza Waislamu, lakini bado Uislamu uko pale pale, na kwa sehemu kubwa unapenya mpaka kule ambako walitarajia Uislamu usingelifika. Tayib, wa ayyadahu bijunudin lam tarauha waja'ala kalimata alladhina kafaru sufla, ay adhalla biha shirka wal mushrikin. Mwenyezi Mungu aliudhalilisha ushirikina na washirikina wenyewe. Wa kalimatullahi, na neno la la ilaha illa Allah au dini ya Allah, hiya al-ulya, Ndiyo dini iliyokuwa juu, ndiyo dini tukufu, ndiyo dini inayoheshimiwa katika dunia. Ai wa kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah hiya alghalibatu dhahira, ndiyo yenye kushinda. Dini nyingine mtu utaona amevaa huyo kiongozi wao anayedaiwa amemvaa kwa cheni, yuko hapa ananing'inia, alafu huku kichwani ana malasta zigo zima, alafu anaimba miziki, lakini hapa ndiyo kambeba huyo kiongozi wenyewe. Sijui heshima ya huyo kiongozi iko wapi. Lakini Waislamu pamoja na dunia kuwa imevurugika, lakini akitokea mtu akafanya hivyo, mara moja yeye mwenyewe anapotea, au anatokea mtu anamwambia ulikofika siko, acha mara moja. Hiyo ndiyo dini ya Allah. Tayib, wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, azizun, Mwenyezi Mungu sifa yake ni kushinda. Hakimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Ay qahirun ghalibun la yughlabu, hashindwi Mwenyezi Mungu, hakuna yoyote anayeweza kushinda mbele za Allah. Ay la yafalu, pia Mwenyezi Mungu hafanyi wala haamrishi illa ma fihi alhikmatu walmaslaha, isipokuwa anaamrisha jambo lililo na maslahi, jambo la hikma. Akiamrisha Mwenyezi Mungu fanyeni kitu fulani, eleweni hicho kina maslahi kwenu, kina maslahi katika dunia yenu. Hata kama mutapingana naye, mtakuja kuona baadaye madhara yake. Lakini amri ya Mwenyezi Mungu elewa ina maslaha, katazo la Mwenyezi Mungu elewa lina maslaha, sheria za Mwenyezi Mungu elewa zina maslaha. Kwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu elewa liko balaa. Wallahu azizun hakim. Mwenyezi Mungu anawahimiza tena waumini, anawaambia infiru khifafan wa thiqala, tokeni kwenda katika jihadi katika hali zote. Tokeni kwenda katika jihadi katika hali zote. Mkiwa katika hali ya yusur nendeni, mkiwa katika hali ya usur nendeni, lakini mwende mukaipiganie dini ya Allah. Na katika amri hizi za Mwenyezi Mungu isifahamike labda Mwenyezi Mungu hawezi kuinusuru dini yake, lakini dini hii amewapa waumini, anataka kuwaona na wao waumini wanaumwa kwa kiasi gani na dini hii. Sio kwamba hawezi kunusuru yeye mwenyewe, lakini ukiwa na shamba lako kama linaharibiwa na wanyama, utafanya na kila uwezo ili kulihifadhi shamba lako. Kama nyumbani mama watoto hatulii tulii, anataka kuondoka na wewe bado unampenda, utafanya kila unaloweza kwa sababu unampenda. Na Mwenyezi Mungu anapotuamrisha kuipigania dini hii, haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kutupa ulinzi tukaweza kumwabudu yeye bila ya kikwazo chochote, lakini anataka aone na nyinyi hii dini mnaipenda, hii dini mko tayari kufa kwa ajili yake. Hiyo ndiyo sababu ya kuwaamrisha Mwenyezi Mungu waumini waipiganie dini. Mfiru, tokeni, khifafan wa thiqala, kwa maana ukhruju lilqitali, tokeni kwa ajili ya mapambano, tokeni kwa ajili ya jihadi. Ya ma'shara almu'minina, enyi waumini, shay'an shaiban, tokeni wazee, washubanan, tokeni na vijana, mushatan, tokeni mukitembea kwa miguu, Warukubanan, tokeni mkiwa mnatumia vipando. Fi jamii dhurufi wal ahwali, katika mazingira yote na hali zote, musibaki nyuma mtu akajitafutia dharura. Kipindi hiki mie manake nna hili, kipindi hiki mie manake nna hili. Ndio Mwenyezi Mungu anatutaka tutoke khifafan wa thiqala, katika hali yoyote ile. Fil yusri wa fil usri, katika hali ya wepesi na uzito. Wal manshati, katika hali ya uchangamfu. Wal makrahi, na katika wakati wa kuwa mtu amezongwa hapendi atoke, lakini ikija amri ya Mwenyezi Mungu lazima atoke. Wajahidu bi amwalikum, Allah anaagiza dini hii inatakiwa ipiganiwe kwa kutoa mali zenu. Jahidu bi amwalikum, ipiganieni dini yenu, bi amwalikum, kwa kutoa mali zenu, wa anfusikum, ikibidi hata kutoa uhai wenu, fi sabilillahi, fanyeni hivyo kwa kuipigania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya katika zama zetu ya kusema tokeni kwa ajili ya kwenda kwenye jihadi, jihadi ya kuchukua upanga kwa sasa ni shida, hata kama makafiri wapo na makafiri wanatunyanyasa na makafiri wanatuvunjia heshima na dini yetu. Kwa sababu gani hatuwezi kwenda jihadi? Ni kwa sababu hatuna kiongozi ambaye ni amiri wa Waislamu katika dunia. Sasa aya kama hii inabakia jihadi katika nyanja nyingine. Kutoka kwa ajili ya kutafuta ilmu ni jihadi, kutoka kwa ajili ya kuwasaidia mayatima ni jihadi. Wewe ukikubali kutoa zaka kwa kuwa Mungu amekuwajibishia ni jihadi, katika wakati ambao mtu hataki kutoa pesa zake, anaona kama kwamba atafilisika, wewe ukatoa ni jihadi. Kuishi katika mafunzo ya dini, wewe na familia yako na watoto wako ni jihadi. Na ikiwezekana kuisomesha dini ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni jihadi. Kwa wakati huu tunaweza tukasema hizo ndiyo jihadi ambazo Mwenyezi Mungu ametutaka tutoke kwa ajili yake. Usije ukavaa bomu ukenda ukawaripua watu ukadhani hiyo ndiyo jihadi. Usije ukachukua panga ukamkuta mtu anapita njiani sio Muislamu au anatembea uchi ukamuua ukadhani hiyo ndiyo jihadi. Hapana, jihadi ina utaratibu wake uliopangwa na sheria. Tayib, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Maelezo kama haya yamekuja katika aya nyingine. Subhanahu wa ta'ala anasema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi, ndiyo wa rasulihi, alafu watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Hii ndiyo amali ambayo Allah amefungua milango yake ya kwenda peponi. Hii ndiyo amali ambayo Allah subhana anafunga milango ya moto kwa watu watakaofanya amali hizi kwa kujitolea kwa mali zao, kwa kujitolea nafsi zao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mali zenyewe anazozizungumza Allah sio zile mali zinazopatikana kwa kuongeza sifuri. Mali hizo hata ukizitoa katika sadaka Mungu haipokei kwa sababu si zako. Hata ukienda ukahijia mali hizo Mungu haoni kama umehiji.